Shushi, hem tuelezee kidogo idea ilikuwaje na kwa nini umeita Shushi pia?
Ni idea yangu ambayo nilikuwa nayo muda mrefu kiukweli. Vitu vingi ambavyo vinatokea sasa hivi kwangu mimi ni vitu ambavyo labda nishafikiria miaka mitatu miwili iliyopita, lakini ni muda tu ufike, niwe sawa kufanya hilo jambo. Hichi kitu nilikuwa nacho tangia naingia THT. Lengo langu kubwa ilikuwa najua siku nikiwa stable kwenye muziki nitaingia kwenye biashara ambayo ilikuwa ni hii ambayo ilikuwa mnaiona kama Nandy Festival, nilikuwa natamani kufika huko na vingine vingi vitakavyokuja. So nimeipambania ndoto yangu kwa muda wote huo, lakini unajua kuwa na product sio kitu kidogo. Product from beginning, unajua tumezoea sisi tunapewa ubalozi wa vitu tofauti tofauti. Tumeshatangaza sana products za watu, lakini kuwa na product yako mwenyewe from the scratch inatengenezwa, una test inatengenezwa mpaka inakuja, sio kitu kidogo, investment kidogo ni kubwa. Kwa hiyo muda mwafaka I think ulikuwa ni huu 2021. Yeah.
Wakati unaanzisha Nandy Bridal, mambo ya harusi harusi pia inaendana sana na mambo ya lipstick na nini. Ilikuwa inakupa ugumu sana kutumia brand za watu wengine wakati tayari una biashara moja.
Hapana, haijanipa ugumu kwa sababu najua hata ukienda kwa makeup artist brand haiko moja, brand ziko tofauti tofauti, lakini mtu anachagua kitu kilicho bora. Kama mimi before nilikuwa nisha test lipstick za watu tofauti tofauti wa nchi za nje, wa hapa, nimeona ubora. Kwa hiyo labda hata katika kutengeneza kwangu nilishafanya experience ya wenzangu, nikaona niongeze wapi, nipunguze wapi na vitu kama hivyo. Yes.
Okay, kingine ni kwamba Nandy ushaanzisha vitu vingi sana vimefanya vizuri, Nandy Festival baadaye inafanya vizuri na sasa unaendelea kufanya vizuri. Lakini pia watu wengi wanakuwa nafikiria labda star akiwa na vitu vingi vingi anavifanya, vingine vinakuwa vinamponyoka kidogo. Wako mastaa ambao walianzisha brandi zao na hazipo. Wewe umejipangaje kwa hiyo?
Uzuri mimi brand zangu zina relate. Kwa mfano ukiongelea Nandy Bridal ni urembo ambao ndani yake kuna mambo bibi harusi akipaka lazima apake lipstick afanye nini. Kwa hiyo mimi vitu ninavyovifanya ni vya humo humo. Kwa mfano Nandy Festival ni muziki ambao nafanya, yani na experience ya hicho kitu. Yes, kwa hiyo ni vigumu sana ingekuwa labda nalima alafu umeelewa si unafuga nini? Yaani hivyo ndio vingekuwa ni vitu vingi, lakini kitu ambacho nakifanya ni kitu ambacho kipo kwenye maisha yangu. Kwa mfano lipstick, mimi ni msanii, napendeza, naenda kila mahali. Labda nishapaka sana brand za watu. Kwa sasa hivi napaka brand zangu, you never know, baada ya muda mfupi au baada ya mwaka Shushi itakuwa ina kila kitu ambacho unaona hapa usoni, si shadow, si kope, si nini, kila kitu. Kwa hiyo kuna siku mtanioji, nikisimama mbele yenu nitakwambia huu uso wangu umependezeshwa na Shushi tu, itafikia hiyo hatua. Kwa hiyo ni mdogo mdogo. Yeah.
Kwa nini Masha umemteua kwamba ndo ambassador wako na sio mtu mwingine?
Why Masha? Kwa sababu unajua perception, nilikuwa naijua perception ambayo itatoka nje ni kwamba masista du nini maslay queen au labda watu wenye hadhi fulani. Sasa unajua Nandy msanii star si nini ile. Kwa watu wa hali ya chini wanaweza kuona hichi sio kitu chetu. Umeona? Japokuwa tunao ma influencer ambao wana majina kama Masha, lakini hawajaweza kufika hapa kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao. Mtawaona kwenye mitandao watakapokuwa wanafanya kazi zao. Lakini Masha kipaumbele kwa sababu mimi nimetokea Uswahilini, nilianza chini mpaka nilipofika hapa. Naelewa uhitaji wa watu wa hali ya chini kwa watu ambao wanawashabikia. Mimi muziki wangu unashabikia sana na watu wa hali ya chini. Umeona? Wamenikuza mpaka hapa nilipokuwa, kifikia kama kivuruge navaa madera si nini, ni watu ambao wamekuwa na mimi. Kwa hiyo ninapofanya kitu cha maendeleo siwezi kuwasahau. Ndio maana hata price nimefanya low price 10,000, very low price. Ukikusanya na wanaume naweza mkaa mjue, mkiuliza wake zenu lipstick zinauzwa shilingi ngapi, watawaambia 25, sasa unajua 25 30. Lakini mimi nimekuja na lipstick yenye ubora lakini kwa bei nafuu. Siangalii pesa, naangalia kufikia watu, naangalia legacy. Ndio maana hata ukiangalia labda Nandy Festival nimeipambania, imekuwa sio kwamba kwa sababu unapata pesa nyingi sana, lakini najua kupitia Nandy Festival kuna watu ambao wanalisha watoto, wanasaidia familia, lakini pia ni legacy kwangu mimi. So nimefanya hivyo kwa ajili ya mafans, isiwe tu ni muziki. Hata kesho na kesho kutwa sipo, kuna kitu changu ambacho kitawafanya wanikumbuke daima. Kwenye swala la cosmetics, kupoteza pesa inategemea na management. Cosmetic is everywhere as long as you have the best, best product. Na sisi product yetu ni the best kabisa. Tunakwambia ukweli, we are looking forward Kwa mfano kama mpaka hapa tunavyozindua, hatujazindua tu. Kuna watu, kuna distributors tayari wana mzigo. Na maana toa hadi mfano, kwa mfano kama Dada Wolper na ile lipstick anayo wiki ya pili. Ana kila siku akipaka ananitumia video. Leo nimepaka ile, nimepaka hii. Kali sana, noma sana. Lazima tufanye research kabla ya kusimama hivi kwenye media na kuongea, unajua? Hii ni iko sensitive. Mtu akipaka akaumuka mdomo, au ikafanya chochote, akienda kwenye media ndo imeisha. Kwa hiyo mpaka tunasimama hapa, ujue tuna uhakika na kitu ambacho tunakiongea. Na tunaamini hii ni sold out within one week. Sababu tuna piece chache, lakini we are looking forward kuongeza piece nyingine. Mzigo siwezi kusema ni kiasi gani, lakini ni mchache sana.
Chache.
Sijataka kukurupuka labda kuleta makontena au nini. Nimetaka kuleta mzigo mchache ili ni create a big demand ambayo tunaiona. Hapo pale tumetaja namba ya simu. Simu walikuwa nao manager. Watu wameanza kupiga simu siku huu wanaulizia bidhaa. Ikabidi tuweke airplane mode kwa sababu sasa hivi hatuwezi kufanya kitu chochote, lakini kesho asubuhi najua tutawahudumia wateja.
Kuna issue za vitu fake, yani watu kukopa.
Yeah.
Hilo umejipangaje nalo?
Nimejipanga. Labda sio afyatulie wapi. Kwa yoyote tuna team operation kubwa sana. Mtu yoyote ambaye atafanya ubatilifu dakika 2 atakamatwa, kwa sababu cha kwanza hizi sio lipstick tu, ni lipstick za Nandy. Watu wanafuatilia wanaona. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atatoa kinyume na inajulikana mapema sana, licha ya watu wetu wa operation, na haupiti pale, sio bandari, sio airport, bila saini yangu mimi. Labda atumie jina jingine. Kiwango cha lipstick ni kikubwa, nacho napoongelea A plus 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 ni kiwango cha hali ya juu. Kwanza ina last muda mrefu. Nimekula, nimefanya kila kitu, lakini lipstick yangu bado ninayo. Katikati mdomoni, haiachachi maalama, haina harufu mbaya, unaweza kukaa nao na hata kufuta, yani you see hapa niko.
Tena Sandula yani akiwa amepaka lipstick.
Umeona? Unajua watu wengi wanapaka lipstick, unakuta hata umeenda unakutana na mtu mna kiss unamwachia ma lipstick. Umemkumbatia mtu mwenye umeona kafika mbali, watu wetu wale umeacha. Mimi naweza mfano hii shati nyeupe. Njoo. Hamna kitu, si umeona? Very classic. Kwa hiyo najua kwa wanawake wanaelewa na nyinyi mpeleke wake zenu. Kosi, well, siwezi kuisema, lakini kutengeneza products from the scratch kuna ni kiwanda hicho kinakutengenezea kuanzia packaging, akili yao kuitumia, color, si nini, idadi, ni bei. Kiukweli ni bei sana.
Wangu atumie Shushi na sio brand nyingine.
Kwa sababu ina ubora. Alafu ni imagine ni brand ya mtoto wa Kitanzania. Unajua watu wengi wamezoea labda oh Kylie Jenner nini, tunawashabikia. Mimi Kylie Jenner ni role model wangu kwenye masuala ya cosmetic. Namwangalia Rihanna, Fenty na vitu kama hivyo. Lakini why tusitengeneze vitu vya ubora kama kina Rihanna, kama kina Kylie Jenner, na sisi mabinti wanaotuangalia wawe proud kwamba kuna binti fulani anafanya kitu fulani, we are going for that. Yeah. Kwa hiyo sababu siwezi kusema eti kwa sababu nini, ni kwa sababu hii ni product ya mtoto wa Tanzania na lazima tusapotiane Tanzania. Hawezi kutokea shabiki wa Rihanna akaja akanunua Shushi by any means, lakini sisi shabiki labda wa Nandy anaweza kanunua Rihanna. So tuwe na ule uzalendo kwamba kilikuwa kinatoka mbali, labda una order kinakuja baada ya wiki, wiki mbili, lakini unakipata Tanzania. No, kwa nini mtu asimsupport mtu? Support, ukishasema support, mtu anaye support kitu mheshimu sana, kwa sababu sisi wote tunahitaji support ya namna tofauti tofauti. Zuchu anataka support ya kwake kwa namna tofauti, mimi nataka support. Kwa hiyo ni lazima tusapotiane, na yule ni mwanamke na sisi ni mwanamke mwenzetu. Kwa kitu anachokifanya ni kikubwa sana.
Nandy, una marafiki wengi sana kutoka kwenye muziki, kwenye Bongo Movie, na wasanii wakifanyaga event kama hizi huwa wanaalika wasanii wenzao, mastaa wenzao kwa attend. Lakini kwenye event yako ya leo nimeona mastaa ni wachache sana, hata sidhani kama 10 wanapita. Ni kwamba hujataka kuwaalika ama unataka kujiingiza kwenye kumwalika mtu njoo tufanye ni kusumbufu?
Naamini tutasherehekea zaidi kwenye mafanikio ya Shushi kwa sababu tunaanza. Umeona watu wengi walikuwa hapa ni watu madistributor na makeup artist. Wasanii ambao wamekuja hapa ni kwa mfano kama Dada Wolper ni mtu ambaye kwanza nilimshirikisha kaja kushuhudia. Dada Shura kaja kaleta chakula. Kila mtu kaja kwa means yake. Lakini nilichokuwa nahitaji siku ya leo zaidi, nawapenda sana wasanii wenzangu, lakini siku ya leo nilichokuwa nakipenda zaidi ni kukaa na wafanya biashara wenzangu na kufungua hichi kitu ya.
Kwa hiyo wengi ulikuwa nao hapo ni wafanyabiashara, vendors.
Yes.
Yes, kuna madistributor hapo na kuna makeup artist zaidi ya 20 ambao nitaenda kufanya nao kazi.
Kuna shabiki anaweza kuwa na wasiwasi labda biashara nyingi kwa Nandy zitamfanya pengine kuwa taratibu kwenye kuachia kazi za muziki na kufanya kuwa busy kwenye biashara zake. Hii imekaje?
No, no. Mziki uko pale pale. Pale pale. Si umeona hivi mwisho wa mwaka nimeacha karibia ngoma 3 mfululizo na zipo mtaani zinafanya vizuri. Mziki uko pale pale. Unajua biashara hizi zipo na zina usimamizi. Mziki nao upo na una usimamizi. Kila kitu kina muda wake. Yeah.
Rihanna amepiga sana hela kiasi cha kwamba mpaka kama vile muziki
Yeah, hana muda nao sana.
Shushi inaweza kukupa mtonyo kiasi cha kwamba kaona wakasema ngojea nitie nguvu sana kwa
Nathamini paliponitoa na naamini Rihanna na sababu kuu, sio kama ameacha. Unajua huwezi jua vitu vya ndani vya mtu. Lakini mimi nathamini sana paliponitoa na mziki ndo utazidi kunifanya niweze kufanya hivi na zaidi ya hivi.
Okay, nikurudishe nyuma kidogo. Unaelezea kwamba hii ilikuwa ni wazo kabla hujaingia THT. Na THT ilikutengeneza kwa kiasi kikubwa sana. RIP Ruge. Kulikuwa kuna wazo lolote la Ruge kwenye hii product mpaka imefikia hapa?
Yeah. Lipo kubwa sana. Support ilikuwa ni kubwa sana. Ndio maana sasa labda ningewezaga kufanya hivyo miaka miwili iliyopita, lakini Mungu hakupanga. Alisupport sana. I think yeye ndo mtu wa kwanza kunipeleka China kwa mara ya kwanza kukutana na viwanda, kukutana
Sawa. Endelea.
Yes, I think rest in peace Bosi Ruge. Yeye ndo mtu wa kwanza kunipeleka China kwa ajili ya ndoto yangu ya lipstick. All right, yeah.
Alikwambia nini? Na kwa sababu tunaona umechukua space kwenye muziki kusimama, kuwa mtulivu mpaka umesimama na kuwa mpaka sasa. Alikwambia nini kuhusiana na mawazo?
Yeah, kila kitu kinawezekana na kila kitu kina wakati wake. Hata mimi kwenda China ilikuwa ni kwa sababu ya kusoma na kujua soko, sio kwa sababu ndo nilikuwa naenda kufinalize. Na alitaka mimi niende China kwa sababu nionane na watu wa factory, niongee nao, nichague kile kitu ninachokitaka, niwaambie nini nataka, nijue bei, nijue kila kitu. Ingenichukua kwa sababu ilikuwa inanichukua kama umeona ni kwamba imenichukua kabisa miaka miwili kufanya research. Na bahati mbaya labda ningekuwa na video za China na nini za kipindi hichi. Sasa corona imenifanya sasa hivi huwezi kuingia China. Lakini namshukuru sana yeye ambapo alinipeleka kule, kwa hiyo nikapata ile knowledge kidogo. Kwa hata nikiongea na Mchina sasa hivi hamna kitu ananidanganya. Yaani najua nitamuuliza nini, nataka nini, nataka kiwango gani, najua kila kitu. Yeah. Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Kuna namna yote atakumbuka kupitia maisha yako ku celebrate. Ruge amefanya vitu vingi sana kwako as ku create wewe. Kwa sababu unaona kufanya chochote kile labda kama kumkumbuka na nini.
Kufanya? I mean vitu vya kumkumbuka mtu sio lazima vionyeshe I mean, kwenye public. Namkumbuka, namuombea na celebrate maisha yake na najua huko alipo na celebrate maisha yangu hapa nilipofikia, lakini na namna yangu ambayo nafanya kwa heshima tu ya kumtunzia marehemu heshima yake. No. Asante.
Nandy, labda cha mwisho, Shushi itatutengenezea pesa nzuri sana, ni biashara mpya, tunamsupport Nandy. Neno la mwisho labda kuhusiana na mahusiano na ndoa basi.
Yeah, inshallah 2022.
2022.
Tunaona Tony ile juzi kana mambo sio gani. Mambo ni mazuri.
Nengatronic all day.
Hatari sana.